Kaeni faraga na Mungu. Kuna vitu hutavijua mpaka umekaa faraga na Bwana. Unaona anamtembelea Ibrahim. Watu wanasema anataka kutengamiza Sodoma, lakini siwezi kufanya jambo bila kumwambia rafiki yangu Abraham. Tunazungumzaga mara kwa mara. Siwezi kufanya jambo bila. Anaenda Abraham, wewe nini? Akasema sijapata mtoto. Akasema hayo atukupe shida, utapata watoto wengi kama mchanga. Abraham, wewe mama, mke wangu mzee na nini? Akasema unanijua mimi nakwambia wewe. Wanazungumza marafiki. Mungu anapenda ukae naye na mfanye nini? Anapenda ukae naye mzungumze. Amina. Luka 16:17. Luka 16:17. Wakati anauliza wanafunzi wangu, wanakwaka anasema hivi watu wanasema naitwa nani? Amen. Wanamwambia kwamba wengine wanasema nani, wengine wanasema nani, wengine. Yaani kuna Yesu wa kumjua kwa kuambiwa na watu. Sawa. Yaani Mungu unamjua kwa kuwa uliambiwa, mtu aliniambia Yesu anaponya. Mungu anataka umjue zaidi ya hapo. Akauliza nyinyi mnanijua kwamba mimi ni nani? Kuna Yesu unayemjua wewe juu kwa wewe binafsi. Sawa. Nilikuwa sina kazi, akanipa kazi. Nataka hili, akanipa hili. Na kwa hiyo ndo maana nampenda. Lakini hapa anamwambia Petro, anamwambia watu wanasema nini? Akasema ni Kristo wewe mwana wa Mungu. Akasema sio mwili wala damu zilizokufunia haya, isipokuwa ni Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Kuna Yesu ambaye unapaswa ufunuliwe na Mungu mwenyewe. Amen. Yeye mwenyewe aje akwambie mwanangu nakupenda, atakutia moyo, akutie moyo. Hayo mambo yanahitaji ukae faraga, uisikie sauti yake. Ndio maana unaona Paulo anasema kwamba injili ninayowahubiria ninyi mimi sijaambiwa na mtu. Mimi nimefundishwa na kina Gamalieli, watu waliosoma vitabu, lakini hawakunifundisha injili. Nilikutana na mwanaume kwa mwanaume nikiwa naenda kuwatesa watu, akaniita Yesu na akanihubiria. Kwa hiyo injili ninayowahubiria ndio yenyewe, kwa sababu nilisikia kwa nani? Kwa yeye, kwake yeye. Kwa hiyo kuna mambo hayatabadilika, utayachukulia na baki madhabahuni kwa kuwa ameongea mchungaji. Lakini ukikaa faragha akasema Mungu, wewe huwezi ukabaki kama ulivyo. Nakwambia huwezi ukabaki kama ulivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa na shauku, mwambie Mungu natamani uongee, natamani useme, ili jambo linanisumbua, nifanyeje? Alafu utasikia kuna kitu kinaingia, alafu kinakupa nguvu ndani ya maisha yako. Amen. Amen. Niombe watu wachache tu. Angalia hapa, angalia hapa Yakobo. Yakobo akiwa anaenda kwenye maombi. Yaani wakati mwingine inabidi ukae peke yako wewe na Mungu tu. Unakuwa na mikesha ya kwako binafsi. Leo unaenda kuongea na Baba, nataka tuzungumze. Amina. Yakobo akiwa na Mungu akaacha familia yake, akaacha watoto, akavuka, akaenda upande wa pili, akaanza kumtafuta Bwana, akapigana na mtu mweleka, anasema sitakuacha. Kwanza hapa Petro alipotaja, alipofunuliwa, alipewa zawadi ya kupewa. Mungu akasema nimekupa funguo za, kwa kuwa hujafunuliwa, nimekupa funguo za mbinguni. Utakachokifunga duniani kinafungwa na utakachofunga mbinguni kinafungwa, utakachofungua kinafunguliwa. Na walokole sisi ndio tuna maamuzi, watoto wabadilike, sisi ndio tuamuzi watoto watulie, ndio tuna maamuzi serikali itulie, ndio tuna maamuzi watu wapate faida, tuna maamuzi mvua inyeshe, tuna maamuzi mvua isinyeshe. Amen. Kwa kuwa tukiamua tumepewa mamlaka ya kufunga na kufunga. Kaambia utakachofunga duniani. Angalia Yakobo. Yakobo anasema sikuachii mpaka unibariki. Yaani anaongea na Mungu uso kwa uso. Unaisikia sauti Mungu anakuambia mwanangu nakupenda. Anamwambia sikuachii mpaka unibariki. Akasema kwa kuwa umepambana na Mungu mieleka, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa nani? Huwezi ukabadilishiwa jina kama ukai katika faraga. Ndio maana unaona walokole hana mia, lakini anasema ni mimi ni tajiri, kesho yangu ni njema, ninaona ninakoenda, mimi sijalaaniwa, kwa kuwa ameisikia sauti kutoka kwa Bwana kwamba kuanzia leo wewe sio maskini, wewe ni tajiri.